Mwanaume mzima analala mpaka saa 2. Kwa nini usiamka hata ukasoma vitu hivi? Mmewahi kujiuliza kwa nini wachawi wanaroga usiku? Mtu yoyote anayeleta manufaa kwa wanadamu mchana ni yule anayefanya kazi usiku. Usiku ni wa mipango ke, mchana ndio unatekeleza ulichopanga usiku. Sasa mtu analala usiku alafu mchana ndio apange plani usiku. Acheni kulala tu tena saa 2 na kufanya ngono, ndio maana vinazaliana. Ndio maana mahali penye maskini kuna watoto wengi. Nyie hamjawahi kujiuliza? Nenda Masaki na Temeke ni sawa? Kila kona vitoto, watu ngono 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 ngono. Hawana saa 2 umelala sasa fanya nini sasa? Jamani, ndugu zangu wa dada, acheni kuruhusu wanaume wanaolala saa 2. Mwambie kasoma hata vitabu. Saa 2 unataka kunipalamia saa 2? Kasoma hata vitabu. Sex maniac. Nenda kakae sebuleni usome hata vitabu. Sasa uongo, mimi sina mke. Mke wangu hajui dawa za uzazi wa mpango wala ni hajui. Na sitaki wala jaribu. Uzazi wa mpango ni mimi. Unashika mimba umelala na nani ovyo ovyo? Unapata wapi mwanaume kulala naye ovyo ovyo? Ukitoa mbegu mara moja, kalori zinazotumia ni sawa na mtu aliyetembea kwa mguu kilomita 14. Yaani mtu anafanya mapenzi ovyo na anakula vibaya, utakufa.